Mvua kubwa za El Nino zinazoambatana na upepo mkali, mafuriko na maporomoko ya udongo katika maeneo mbalimbali nchini zimesababisha athari kubwa. Athari hizo ni pamoja na vifo, uharibifu wa mazao, makazi, mali za wananchi, miundombinu kama vile barabara, madaraja na reli. Na kutokana na athari hizo, zaidi ya kaya 51,000 za watu 200,000 waliathirika, ambapo watu 155 walipoteza maisha na watu wapatao 236 walijeruhiwa na nyumba zaidi ya 10,000 ziliathiriwa kwa kiwango tofauti. Maeneo mengine yaliyoathirika ni miundombinu ya shule, zahanati, nyumba za ibada, barabara, madaraja, mifugo na mashamba yenye mazao mbalimbali. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo yaliyoathirika nimepata kuyatembelea na kujionea hali halisi, na hivi karibuni mimi pamoja na mawaziri 8 wa kisekta pamoja na makatibu wakuu 8 wa kisekta walitembelea maeneo ya Mlimba, Ifakara na Malinyi mkoani Morogoro na kule Rufiji, Kibiti mkoani Pwani, na nilitumia fursa hiyo kuwasilisha salamu za pole za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwajulisha kuhusu misaada inayotolewa na serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Spika, kipekee niwashukuru sana wadau mbalimbali nchini ambao wamekuwa mstari wa mbele kuungana na serikali kuwasaidia Watanzania wenzetu waliopatwa na majanga. Nitumie fursa hii kuendelea kuwasihi Watanzania wenzangu kuungana na serikali kuwasaidia wananchi wenzetu wanaopatwa na majanga mbalimbali. Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo yaliyoathirika nchini ni pamoja na Rufiji na Kibiti mkoani Pwani, Malinyi, Mlimba, Kilosa, Manispaa ya Morogoro na Ifakara mkoani Morogoro, Ilala, Kinondoni, Ubungo, Kigamboni na Temeke mkoani Dar es Salaam, Same, Hai na Moshi mkoani Kilimanjaro, Mbarali, Kyela na halmashauri ya jiji la Mbeya mkoani Mbeya, Manispaa ya Kigoma Ujiji na Kakonko mkoani Kigoma, Iringa vijijini mkoani Iringa, Manispaa ya Tabora mkoani Tabora, Bahi mkoani Dodoma, Lindi Manispaa, Kilwa, Liwale na Nachingwea mkoani Lindi, Masasi mkoani Mtwara na Arusha Jiji, Monduli na Karatu mkoani Arusha. Maeneo mengine ni Muleba, Bukoba Manispaa mkoani Kagera, Manispaa ya Shinyanga mkoani Shinyanga, Geita mji, Nyang'hwale na Chato mkoani Geita, Mbozi na Momba mkoani Songwe, Nkasi, Sumbawanga na Kalambo mkoani Rukwa, Hanang mkoani Manyara. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine nitumie fursa hii kutoa pole kwa ndugu zetu walioathirika na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha hapa nchini, na nitoe rai kwa wananchi wote kuchukua tahadhari katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini. Ninawasihi sana wananchi kuwa na subira pindi wanapoona maji mengi yanapita hususani barabarani, ili kuepuka ajali zinazoweza kusomba magari na kuangukia kwenye mashimo na kupoteza maisha ya abiria au waendesha vyombo hivyo. Mheshimiwa Spika, nitumie nafasi hii kukumbusha kuwa uratibu na usimamizi wa maafa nchini unazingatia sheria na kanuni za usimamizi wa maafa zilizopo, ambapo maafa yanashughulikiwa katika ngazi ya wilaya, mkoa na taifa kupitia kamati za usimamizi wa maafa. Kamati hizo zimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 mwaka 2022. Niendelee kuzikumbusha kamati hizo kuwa tayari wakati wote kuchukua hatua endapo dharura hizo zitajitokeza. Mheshimiwa Spika, kama ilivyoelezwa awali, maafa hushughulikiwa katika ngazi ya wilaya, mikoa na taifa kulingana na ukubwa wa maafa husika. Utaratibu uliopo unatoa fursa ya ngazi ya chini kutoa taarifa kwa ngazi ya juu endapo maafa hayo yaliyojitokeza yanazidi uwezo wa ngazi husika, ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa kulingana na ukubwa wa maafa hayo. Hivyo nisisitize kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi zote kuendelea kuweka mipango madhubuti na kutekeleza majukumu ya usimamizi wa maafa katika ngazi zao. Mheshimiwa Spika, hatua zilizochukuliwa na serikali kutokana na maafa yaliyotokea nchini, serikali kupitia kamati ya usimamizi na maafa na wadau imechukua hatua mbalimbali kwa ajili ya kuzuia, kukabiliana na kurejesha hali. Hatua hizo zinajumuisha utoaji wa elimu kwa jamii ya kujikinga na kuchukua tahadhari, na hasa wanaoishi mabondeni, kukabiliana na maafa na kurejesha miundombinu iliyoharibika. Aidha, serikali imetoa misaada ya kibinadamu ikiwemo chakula, vifaa vya ujenzi, vifaa vya malazi na vifaa vya usafi. Hatua mbalimbali zimeendelea kuchukuliwa na misaada kutoka serikalini na wadau kama vile uokoaji, vyakula, mahema, madawa, marekebisho ya miundombinu ya utoaji huduma. Kazi hizo Zinaendelea kutolewa. Mheshimiwa Spika, serikali imejipanga kukamilika kikamilifu na inaendelea kuchukua hatua stahiki ili kuzuia na kupunguza makali ya majanga sambamba na kurejesha hali katika maeneo mbalimbali yaliyoathirika. Na ikumbukwe kuwa katika kuchukua tahadhari za mvua hizi, serikali iliandaa mpango wa taarifa ya dharura ya kuzuia na kukabiliana na maafa ya El Nino kwa kipindi cha Septemba 2023 mpaka Juni 2024, sambamba na kuandaa mipango ya dharura katika mikoa 14 iliyokuwa katika hatari ya kuathiriwa na mvua kubwa kutokana na uwepo wa El Nino. Mheshimiwa Spika, maandalizi ya mipango hii yanafanyika pamoja na utoaji wa mafunzo ya kujengea uwezo kwa kamati za usimamizi wa maafa ya mikoa, ikijumuisha mikoa iliyokuwa katika hatari ya kukumbwa na maafa kutokana na uwepo wa El Nino. Maandalizi haya yamesaidia sana mikoa na sekta nyingine kuchukua hatua stahiki za kuzuia na kupunguza madhara pamoja na kujiandaa na kukabiliana na maafa yaliyosababishwa na mvua kubwa za El Nino katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia kuwa baadhi ya shule zimeathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha hapa nchini, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na wamiliki wa shule zilizoathirika watekeleze maelekezo ya serikali kulingana na athari zilizopo katika maeneo yao ili shule hizo zianze kutumika kwa wanafunzi kuingia madarasani na kusoma. Mheshimiwa Spika, kama nilivyoeleza katika hotuba yangu ya tarehe 15 mwezi huu wa 4 2024, kwa kuwa athari tunazozishuhudia sasa zinatokana na uharibifu wa mazingira ambao kimsingi unasababishwa na ukataji wa miti ovyo kwa matumizi ya nishati, kilimo kisichokuwa endelevu kinachofanyika kwa kukata miti na kuchoma mashamba ikiwa njia ya kurahisisha maandalizi ya shamba. Sababu nyingine ni ufugaji holela usiozingatia uwezo wa eneo la malisho ambao umesababisha mifugo kuharibu ardhi na maeneo yaliyohifadhiwa ikiwemo vyanzo vya maji. Mheshimiwa Spika, sisi sote tunao wajibu wa kutunza mazingira yetu ili kuepuka athari zinazotokana na uharibifu wa mazingira ambazo zimekuwa na athari kubwa kwa nchi yetu. Hivyo nitumie fursa hii kuwasihi Watanzania wenzangu tuwe mstari wa mbele katika kuhifadhi mazingira yetu kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo.